Hiyo hata ni simu ya hela jamani, hata simu ya dini. Eh, halo. Mnama. Ah, vipi Mnama? Uhakika kubwa, yani nimesikiza mimi nilijua kwanza utanipigia maana sasa hivi mmejaa sound sana watu wa vijijini. Eh. Ehe. Umeuza shamba? Eh, nakujua baba. Eh. Una mamilioni. Eh. Sasa ehe. Unataka kuingia Amerika? Eh, Amerika ipi sasa, kaskazini au kusini? Maana Amerika kibao sasa hivi, si unajua teknolojia. Eh, mimi nasafirishaga watu kuwapeleka nje za nchi. Sijaanza hiyo kazi leo, nakaribia mwaka wa 10 sasa hivi. Na hamna hata mmoja alomsafirisha akapotea, ndugu wangu. Eh. Eh, mm. Eh, Amerika. Toa shaka. Kwisha. Eh. Mimi mwenyewe juzi nilikuwa Dubai. Eh, kama uliona picha zangu za kwenye mitandao ya kijamii nilikuwa Dubai, ndio nimeingia juzi yenyewe. Mm. Nimekuja na pikipiki tu. Mapikipiki sasa hivi si mengi. Eh, nikakodisha bodaboda nini mpaka hapa hivi. Dubai nimetoka juzi kwa Waarabu huko Qatar. Uhakika. Eh. Sasa mimi kwa sababu ni rafiki yangu ni Mnama na umeuza shamba unataka kwenda kuanza maisha Amerika. Hakuna shida kabisa. Eh, kule unafuga. Eh, unaona pikipiki yako moja unafanya bodaboda kule Amerika. Eh. Haziko nyingi sana eh. Bodaboda uhakika ukifanya kazi ya bodaboda kule. Kisha. Eh. Mhm. Usiwe na wasiwasi, mimi sitakupitisha Mexico. Kupititi kabisa Mexico na kupitisha mimi sikupitishi njia za bandari, si njia za wapi, njia za mimi nakupandisha basi. Kimotiko moja kwa moja mpaka Amerika. Eh, Kimotiko. Eh, zipo. Acha na ndege utakufa ndugu wangu, mandege utakufa. Kuna jamaa zangu niliwapandisha ndege wakapotea mpaka leo ile ndege iliyopoteaga. Eh, bora upande zako tu basi ndugu wangu. Eh, nakukatia tiketi asubuhi asubuhi unaondoka zako. Eh, mapema unaondoka zako unapanda basi mpaka Amerika. Eh. Ah, kulia chakula, mtalia chakula South Africa. Mtafika pale basi itasimama South Africa, mtabonya msosi fresh kabisa, afu baadaye ndo safari inaendelea. Mnaenda mnafika Morocco, mnapiga mapicha Egypt. Eh, mnapiga mapicha pia na mangamia huko Egypt. Pazuri sana. Eh. Nani? Chris Brown kumbe unajua Chris Brown. Eh, utawaona kule ni makapuru watu huku ndo tunawaogopa. Eh. Uhakika sasa mimi kwa sababu ni mshikaji wangu nitakupangishia kule vyumba bei rahisi, mimi si wananijua. Eh. Mimi wananijua vizuri kabisa. Ukiulizia mashaka wasiwasi, kule wananifahamu sana. Ikulu wa Marekani yenyewe nimefanya fanya sana kazi za usafi. Eh, pale Ikulu nafanya sana kazi za usafi nikaona wanilipi vizuri, bora niwe nasafirisha tu watu. Eh, basi nitakukodishia nyumba pembeni ya John Biden pale. Yaani Ikulu hapa nakodishia ghorofa hapo pembeni, unakuwa hata unamuona akiwa anaswaki asubuhi. Eh. Usijali Mnama, waache waongee, lakini mimi lazima nikupeleke Amerika. Usimsikilize mtu kabisa. Ehe. Eh. Hilo toa shaka, kwenye basi kuna kila huduma. Hiyo basi ni luxury, hiyo basi ina TV, ina nini, na mapazia, ina nini na nini. Na baada ya siku 3 nitakuwa Amerika kwa sababu mkipanda mfano kesho Juma Kesho yake jioni mnakuwepo South Africa pale, mnakula South Africa, mnaingia Morocco mnakula vizuri, mnaingia Egypt mnakula, mnapiga picha, kesho mnaingia, alafu mnapitia Alabama, mkitoka Alabama mnapitia Texas, Texas pale mnapitia kwa hapo nyuma hivi pa, uko tayari America stand. Stand ya mabasi ya Amerika. Ukifika pale unachukua toyo na kuelekeza uende kwenye hiyo hoteli fresh kila kitu. Sijaipoteza mtu mimi ndugu yangu. Kwisha habari. Kwisha habari. Sasa wewe nikwambie kitu. Fanya mpango sasa unitumie hela kidogo kwenye simu niandae mambo ya tiketi na picha zako nini niziweke sawa kwa sababu kule tunajua Amerika wengi mambanga. Ehe. Ndio, eh. Nitumie kwanza milioni 5. Unatuma eh? Eh. Tuma milioni 5 fresh kabisa, namba ndo hii, utaona mashaka wasiwasi. Tuma hiyo kibunda. Usio na wasiwasi, ni uhakika bingi, yani ni uhakika kabisa unaingia Amerika. Tuma hiyo milioni 5. Alafu kituma milioni 5 kule itakiwi nguo, usiende na nguo la begi nyingi. Chukua tu kabegi kadogo kale kabegi cha mchezaji. Eh. Eh, pia eh. Ugoro upo kule, kubona kule ugoro. Upo kuna maduka pale akina Monkey ni kibao Amerika eh. Kwisha habari. Unatuma sasa hivi eh? Namba hii utaona pale imeandikwa mashaka wasiwasi. Tuma milioni 5, alafu mimi nitakupatia tiketi na kwa safari yako Jumanne asubuhi na mapema kushatuma hii hela Jumanne asubuhi na mapema njoo twende pale stendi kubwa nikupandishe kimotko moja kwa moja Amerika. Eh, ndo Marekani, ndo Marekani, ndo Marekani. Ndio. Toa wasiwasi ndugu yangu. Ah, Amerika umefika. Basi poa. Ngoja nianze harakati sasa hivi hivi. Pumbavu, nataka uende Amerika na basi, yaani wewe ni mjinga wewe. Nataka tule ila hiyo shamba. Kama mambo ya kijinga hapa. Ngoja sasa niende kwa wakala. Milioni 5 inaingia sasa hivi vya mbanga. Muuza shamba huko shamba, nataka uende Amerika na basi. Kasubiri hapo pumbavu.